Yes, bwana, ni time nyingine tena tunakutana hapa kupitia B Sports ya Bentv Media. Mimi naitwa Ben Talented, mkalo his kazi, mchambuzi mjanja mjanja hivi ambaye nakuletea updates mbalimbali ambazo kwa siku ya leo utaenda kuzifahamu, na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha na kuangazia wachambuzi wameandika nini, watu wa michezo wameandika nini, lakini pia interviews mbalimbali ambazo baadhi ya watu wameweza kufanya. Nikukumbushe tu kwamba jana kulichezwa na mchezo kati ya Azam dhidi ya Dar es Salaam Africa ambapo mchezo uliweza kumalizika dakika 90 bila kufungana kwa timu zote mbili. Tukio kubwa liliweza kuongelewa ni namna ambavyo Yanga walinyimwa penati ambayo dakika za mwisho kabisa jioni, Prince Dube Mupelo aliweza kuchezewa madhambi katika 18, yani boksi la timu ya Azam, lakini mwamuzi au referee aliamua kumeza filimbi na story ikaanzia hapo kwa siku ya leo Jumatatu nzuri kabisa ambayo tumepata nafasi ya kipekee ya kuweza kuwepo na kuwepo hapa kwa ajili ya kuweza kuangazia nini ambacho wachambuzi wadau wa mpira wameanza kukizungumza baada ya tukio lile au baada ya matokeo yale. Nikukumbushe tu kwamba ili uweze kuwa na sisi kwa kila siku ni kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu, kuweza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tunazitoa. Kwa hiyo kuna notification yako itakujia kabisa kwamba Bentv tayari wameshaweza kutoa habari zao, na tumekuwekea interviews mbalimbali za wachambuzi, wameelezea maoni yao, wametoa maoni yao. Sasa leo na agenda zangu kadhaa hivi tutaweza kuzungumza, lakini pia nitatazama nini ambacho wamekizungumza Ambokile. Huyu tunafahamu ni mchambuzi kutoka pale EFM, kwa hiyo tutaangazia ameweza kufanya interviews na vyombo vya habari pia wenzetu online media. Kwa hiyo sisi tutaangalia kauli zake mbalimbali ambazo amezizungumza baada ya taarifa au baada ya matokeo kuweza kumalizika. Lakini tukianza moja kwa moja na tukio kubwa au ishu kubwa ambayo hivi sasa inasambaa ni namna ambavyo inasemekana kwamba Yanga wanaandaliwa namna yoyote ile wasiweze kuchukua ubingwa mara tano mfululizo. Tunafahamu wameshinda mara nne mfululizo. Simba Sports Club nao pia wameshaweza kufanya hivyo kwa misimu minne mfululizo. Kwa Yanga wakifanya raundi hii akichukua ubingwa, basi wanakuwa wanachukua ubingwa mara tano mfululizo. Sasa kuna namna ambavyo ni kama vile kampeni inasemekana hivyo kwamba taratibu sasa Yanga anatengenezewa mazingira magumu aweze kushindwa kabisa kuweza kuchukua ubingwa mara tano mfululizo. Sasa katika pitapita zangu nikakutana pia na ujumbe ambao ameandika Jimmy Kindoki. Huyu alikuwa ni mpaka sasa ni mwanachama wa Yanga, japo yuko Marekani kwa ajili ya masomo. Sasa naenda kukusomea hiki ambacho amekiandika Jimmy Kindoki na tuweze kurelate au tuweze kuchambua kidogo kupitia kauli yake. Jimmy Kindoki kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: habari za wakati huu wana Yanga, kwa namna mwenendo wa ligi unavyoendelea na nyinyi mkaendelea kukaa kimya mkisubiri viongozi ndio waseme ili wafungiwe, basi mkae mkijua ukimya wenu huo baadaye utageuka na kuwa lawama kwa viongozi wetu. Watu wanalazimisha Simba awe bingwa wakati uwezo wa uwanjani hana. Wana timu mbovu ndani mpaka nje ya uwanja, lakini tagi ubavu inawafanya waonekane na wao wanastahiki kupata ubingwa msimu huu. Semeni ukweli pale mnapoona makosa yanafanyika ili kuwanufaisha hao makolo, kwa sababu makosa hayo hayafanywi kwa bahati mbaya, ni tagi ubavu. Ila mkiendelea kukaa kimya, basi msiseme sijasema. Hawataki kuiona Yanga inakuwa bingwa msimu huu, na huu ndio ukweli. Eti kisa tu itakuwa kama ligi ya Ufaransa ambavyo PSG anavyoibeba kila msimu, huku wanasahau uwekezaji mkubwa uliofanywa kwenye kikosi chetu, mashuti ya mbali. Huyu ni Jimmy Kindoki, kauli yake ambayo imezua utata baada ya kuandika muda si mrefu tokea matokeo ya Azam na Yanga, tukio kubwa ambalo Dube aliweza kukatwa katikati ya boksi na kuweza kunyimwa penati kwa Yanga. Sasa hilo ni andiko la Jimmy Kindoki, ameandika kwamba wanayanga sasa hivi msipoanza kusema hivi sasa, huenda tusianze kuwalaumu viongozi, kwa sababu kuna mazingira yanatengenezwa ili Yanga asiweze Kubeba ubingwa mara tano mfululizo. Watafananisha ni kama ile timu ya Ufaransa ya PSG. Kwa mujibu wa Jimmy Kindoki ameeleza hivyo. Sasa leo pia wafanyakazi wa Bentv Media walipata wasaa mzuri sana wa kupiga story na Salamba, Dominic Salamba. Tunafahamu nguli huyu wa kimichezo hapa Tanzania, alitoa yake pia ya moyoni kueleza namna ambavyo Yanga anapitia changamoto nyingi, hasa ratiba kuwa ngumu, hasa katika kucheza mechi back to back. Ametoka kucheza mechi na Azam, anaenda tena kucheza mechi Jumatano hapo na TRA. TRA ambayo Simba Sports Club angetakiwa kuweza kucheza nayo, lakini kutokana na hali ya hewa kutokuwa vizuri kwa siku husika, basi mchezo ukahairishwa. Lakini kwa mujibu wa Salamba amesema kwamba ilishindikana nini baada ya siku ya kwanza ya mchezo kati ya TRA na Simba Sports Club kushindwa kucheza, basi siku inayofuata mchezo ungechezwa. Hayo ni maoni ya Salamba, aliuliza hivyo kwamba kitu gani ambacho kilishindikana mchezo kuchezwa kwa siku inayofuata. Nadhani umenipata pointi yangu hapo. So ukirelate na hiki ambacho amekizungumza Jimmy Kindoki, namna ambavyo kama vile Yanga anatengenezewa mazingira magumu kwa msimu huu wasiweze kuchukua ubingwa, basi ndivyo hivyo hivyo ukiangalia kauli hii ya Dominic Salamba kwa ratiba ambazo Dar es Salaam Young Africa anazidi kuweza kucheza back to back kwa masaa 72, Yanga anacheza mechi moja mpaka mbili. Kwa hiyo kwa kauli hizi mbili dhahiri shari kwamba Yanga msimu huu akiichukua ubingwa, I say atakuwa amefanya kazi kubwa sana. Narudia tena, Yanga Africa kama atachukua ubingwa kwa msimu huu 2025 2026, hakika atastahili pongezi kubwa kubwa sana, kwa sababu ukiangalia aina ya mechi ambazo anazocheza wapinzani, lakini pia ukiangalia Simba Sports Club na Azam wana room kubwa sana kupumzika. Yani Yanga na I mean Azam na Simba wao wana room kubwa sana kupumzika tofauti na Yanga. Sasa kwa ratiba ambazo Yanga anapiga back to back na majeraha ambayo kwa wachezaji wake aliokuwa nayo, huku ukiangalia Azam na Simba wao wana gap kubwa, wao wana muda mrefu sana kupumzika mpaka kuja kucheza mechi inayofuata. Zairi shairi naweza binafsi nikaungana na kauli hizi ambazo baadhi ya watu wao wana michezo wameweza kuziainisha hapa, ukianza na kauli ya Jimmy Kindoki kusema kwamba kutokana na kushinda mara nne mfululizo, basi kuna namna yoyote ile wanatengeneza mazingira ya Yanga asichukue tena ubingwa kwa mwaka huu 2025 2026. Sasa tunafahamu Ambokile ni mchambuzi kutoka pale EFM. Sasa nikasema kwa kuwa amefanya interview na sisi hatukupata bahati ya kufanya interview au mahojiano naye kutokana na ratiba kuwa ngumu, basi acha nipitie kwa kauli zake ambazo amezungumza baadhi ya media online ambazo ameweza kufanya nayo interview. So huyu hapa ni Ambokile anazungumza na media moja ya JR Mtita kwa siku ya leo baada ya mchezo kumalizika. Tupate nafasi ya kumsikiliza hapa na baada ya hapa tujue nini ambacho amekizungumza tukijadili.
Bingwa mtetezi lazima upite changamoto za aina nyingi. Hii tunaishuhudia kwa Man City, hii tumeishuhudia kwa majogoo wa jiji Liverpool na kwingineko duniani kote. Lakini kama una akili ya kupata matokeo several time kwenye kila mechi, maana yake itakuwa sio ligi. Lakini hii inathibitisha wazi kwamba ni ushindani wa ligi namna ambavyo ulivyo. Hizi ndizo njia ambazo bingwa anapitia kama bingwa mtetezi. Unajua, moja kati ya kitu ambacho nimekiona, kila timu ambayo inayokuja kucheza na Yanga inajipanga nje na ndani, na kila timu inayokuja kucheza na Yanga inajipanga nje na ndani, na ndio maana siku hizi kuna ulozi wa wazi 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 wazi, viuatilifu vinamwagwa kiwanjani wazi wazi. Kwa nini? Unakwenda kukutana na bingwa mtetezi. Mfano, ukiangalia msimu ambao Liverpool imechukua ubingwa chini ya kocha Arne Slot, msimu uliofuata sote tulikuwa tunaona changamoto ambazo walikuwa wanakutana nazo. Kwa nini? Timu zilikuwa zinaweka nguvu sana, nishati kubwa kwenye kukabiliana na bingwa mtetezi. Kwa kwenye situation za namna hii, kwa hiki ambacho Young Africans wanakutana nacho cha kupata suluhu dhidi ya Azam, ni tabia za kibingwa. Bingwa lazima akamiwe. Yaani kuna bingwa mtetezi akamiwi, ulipendelewa huo bingwa, lakini bingwa sifa yake lazima akamiwe. Kwa hiyo unaweza kuona watu wanataka ubingwa katika hali ya aina yoyote. Ndio maana unakuja kuona watu wanahangaika na majaba, watu wanahangaika na magudumu, watu wanahangaika na vikopo vya maji.
Ni kwa sababu wanataka kumzuia bingwa mtetezi kwa njia za aina yoyote. Kwa ugumu wa mechi wa Yanga na Azam, kwanza ni timu ambazo hazijafungwa. Unaelewa vizuri? Ni timu ambazo hazijafungwa, ni suluhu na sare. Ziko mbili ligi kuu. Unaelewa vizuri? Azam pamoja na Yanga Africans. Kwa hata katika mazingira ya game namna ambavyo yalivyo, ukiangalia kwa ni game ya kimbinu mbinu fulani kwamba tunataka tuviziane viziane. Unaelewa vizuri? Kwamba Azam inaivizia Yanga, Yanga inaivizia, zote zimekutana timu bora na makocha bora wote wakubwa. Kwa ukizungumza timu yenye level yenye makocha wakubwa ndio zimekutana jana. Ibenge, Pedro ni makocha wenye CV kubwa. Sawa, katika ligi yetu wamekutana. Kwa katika mazingira ya game kiufundi na kimbinu ilikuwa ni sahihi kutokea situation ya namna ile. Lakini ukweli usiopingika, bingwa mtetezi msimu huu anakumbana na ushindani mkubwa wa kiligi kwenye pitch, lakini pia wenye ulozi ndani yake. Yes, tumeshuhudia ulozi ukifanyika wazi wazi. Kuipoka Yanga ubingwa inabidi uwe na ulozi sana kama unaoonekana, yani bila hata aibu. Inabidi mtu afanye ulozi ili bingwa isiwe Yanga. Unaona vizuri? Bingwa lazima akutane na ushindani. Kwa wana Yanga kwenye mazingira haya wanayokutana nayo, kwa muono wangu mie, hiki wanachokutana nacho ni sahihi. Unaelewa? Lazima ukutane na misuguano, lazima ukutane na ushindani. Why uwe bingwa mara 5 mfululizo? Na ndio maana kuja kuona sasa viuatilifu vinamwagwa hadharani, na taarifa ni kwamba uwanja wa Mkapa ushapata fungus kwa sababu ya viuatilifu. Tunakuelekea kuna fungus, tunakuelekea kuna UTI. Ni swala la muda, nyasi za kwenda kupata UTI wanaboreka. Lakini kifupi ni kwamba mpaka dakika hii hakuna timu ya kuifikia ubora Yanga Africans mpaka dakika hii, kwa sababu kwenye kila eneo inaongoza Yanga, kwenye kila eneo, licha kuwa kuna yani kwenye kila eneo, kila eneo Yanga inaongoza kwenye kuongoza magoli, kwenye kona nyingi, sawa, kwenye kutembea ruti nyingi zaidi kinyume na kanuni kuliko timu yoyote ligi kuu soka Tanzania bara, Ruti nyingi kuliko timu yoyote, ndio kweli, kwa sababu ukiangalia tu kiuharaka uharaka, ichukue ratiba ya Simba, ichukue ratiba ya Yanga.
Offensive, midfield, strike, ruti nyingi hapo sijaelewa.
Hapa napozungumza kwa sasa, hii Yanga iko Arusha, hata kama ungekuwa ni wewe, ichukue ratiba ya Yanga tangu tarehe 1. Yanga inafanya ziara za kushtukiza mikoani huko vibaya mno, ratiba ni back to back. If unakuwa wewe utakuwa uko sawa.
Hawezi kuwa.
Kwa kuna muda coach inabidi aingie na mbinu ya kupata alama tatu muhimu, ikishindikana alama moja kwa mujibu wa kanuni na sheria za mpira. Kwa waangalie Yanga ambao imecheza na Singida lini, imekuja kukutana na Azam ni muda gani? Alafu angalie Simba baada ya mechi yao kuahirishwa, leo ni siku ya ngapi? Alafu inakuja kuchezwa lini? Na kurudisha nyuma, mechi ya Yanga na JKT Tanzania iliahirishwa kwa sababu ya uwanja kuwa mbovu, kesho yake ilichezwa. Uongo kweli? Sasa why mechi ya Simba ichezwe? Na hapa ina safari tarehe 19 kama sitokosea. Imagine tangu tarehe 14 mechi imeahirishwa na unamwagilia moyo umetulia, unakwenda Mwanza tarehe 19 kucheza. Wenzako angalia ratiba ilivyokuwa. Yes, inaweza ikawa iko kikanuni, lakini why huku kuna favoritism? Kutoka tarehe 1 Yanga imekuja kucheza tarehe 5 kama sitokosea, 5 au 6. Simba imekuja kucheza tarehe 7, ina wiki nzima imeenjoy. Unaelewa hicho kitu?
Naona kama Yanga itendewe haki kwenye maana ya ratiba,
Ya, ni ukweli. Bodi ya ligi inapaswa kuangalia hili. Kama ni mpango mkakati wa timu fulani kuwa bingwa na ile waweke wazi. Yaani back to back kwa mujibu wa kanuni na sheria. Huyu anatangulia, huyu anabaki. Lakini sio kwa distance hii.
lakini sio nasema kuna kombe la dunia, ndio maana ratiba inakuwa hiyo.
Kombe la dunia liko kwa Yanga. Inabidi tu balance. Ichukue ratiba ya Yanga, alafu ingekuwa ni Simba. Mimi naangalia huko Spoga.
Sawa.
Huyu ni chuma cha Mjerumani Ambokile ameeleza namna ambavyo ligi yetu ni kama vile ina favoritism, namaanisha kwamba kuna baadhi ya vilabu ambavyo vinapata favor sana, na hii yote ni kutokana na Dar es Salaam Africa kuweza kuchukua ubingwa mara nne mfululizo. Kwa hiyo kuna kama kampeni ambayo inaandaliwa kwa Yanga kutoendelea kuchukua ubingwa mara tano mfululizo. Sasa kwa baadhi ya maswali na majibu ambayo hapo Ambokile amejaribu kuweza kuyaelezea na kudadavua pia. Kwa hiyo mimi binafsi wanakuambia lisemwalo lipo, kama halipo basi laja. Kwa ratiba hizi ambazo Dar es Salaam Africa ametengenezewa au zipo kwake, zimekuwa zina ukakasi kwa kiasi fulani hivi, japo sio moja kwa moja, lakini kwa kukaa chini na kutazama unaona kabisa kwamba Yanga anapitia kipindi ambacho kama hawatotumia ukomavu, basi unaona kabisa kuna anguko kubwa sana mbele la timu ya Yanga kuweza kuanguka. Kwa mfano, ilikuwa ni alama tofauti ya pointi 5. Maanake kuangusha kwa alama 2 dhidi ya Azam tayari kuna gap pia ilishapungua. Tukumbuke kwamba Simba Sports Club nao wana mchezo ambao unafuata pia, anasafiri tarehe 19. Kwa hiyo kuna haja sasa au kuna namna yoyote ile Yanga awe makini sana kwenye hiki ambacho anachokifanya hivi sasa. Kila mechi kwake iwe fainali, otherwise tutaiona Yanga inapitia changamoto moja kubwa sana ambayo haijawahi kutokea, hasa kwenye kuchukua ubingwa mara tano mfululizo. Sio rahisi kama ambavyo Jimmy Kindoki mara ya kwanza kabisa wakati tunafungua hapa nikakuelezea kwamba Jimmy Kindoki kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amejaribu kuweza kuandika na kushare kwamba tusipokuwa makini wana Yanga, basi kuna anguko kubwa sana kwa msimu huu kutoweza kuchukua ubingwa mara tano mfululizo, kwa sababu kuna kampeni inaendelea Yanga kutoweza kuchukua mara tano mfululizo kama ilivyokuwa PSG kule Ufaransa. Kwa hiyo watu hawataki hivyo, yaani kwamba why Yanga yeye achukue mara tano mfululizo, lakini wanasahau uwekezaji, wanasahau uwepo wa GSM ambao haya yote yanatokana na kuwekeza. Mpira wa hivi sasa hauongopi kabisa. Kwa hiyo hizo ni story kwa siku leo kupitia B Sports, nikasema ibidi tushare tu kwa yale yote mchana mzima ambayo yamefanyika, yametendeka kupitia B Sports, basi utakuwa unapata update mbalimbali, kitu gani ambacho pia unataka kufahamu basi kupitia hapa hapa B Sports ya Bentv Media. Usisahau tu kusubscribe kwa sababu utakuwa mwanafamilia wetu wa kwanza kabisa kuweza kupata update zetu mbalimbali. Mimi naitwa Ben Talented, tulikuwa wote kupitia B Sports ya Bentv Media. Usisahau kusubscribe kwa sababu wewe ni familia yangu, wewe ndio kitu cha kipekee kabisa kwa ajili ya kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea kupitia anga zima la kimichezo. Asante sana na tukutane muda na wakati kama hapa.